Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, karibu kwa mara nyingine tena, na leo tumetia nanga hapa Morogoro mji kasoro bahari. Huku kuna vipaji vingi sana, kuna wasanii wengi sana huku nyumbani kwa wasanii wengi sana. Hiki ni chungu cha mastaa wengi akina Fandesele, Bele 9, nani huyu mwingine hip hop na msahau huyo Stamina. Heshima kwenu wote mastaa. Sasa leo tunataka tumwangazie mmoja wa mastaa kubwa sana, bondia huyu ambaye anatuwakilisha vyema sana. Na huyu si mwingine ni Twaha Kiduku, Twaha Kiduku. Bendera chuma, mlingoti chuma. Unaweza ukasema kwamba mbona sipo na Twaha, lakini ambaye ni naye hapa huwa anakuwa nyuma ya Twaha, ni mtu muhimu sana. Mara nyingi sisi tunaohoji huwa tunawasahau sana watu muhimu ambao wanakuwa nyuma ya mastaa wengi sana, na huwezi amini hii ni management ya Twaha Kiduku. Huyu ni meneja wake, atajitambulisha mwenyewe, ndo tutapiga naye story kabisa hapa, tujuze kwa nini Twaha yuko juu sana, kwa nini Twaha huwa mara nyingi yapigwi, kwa nini Twaha ameshindwa mapambano 8 tu alafu amescore mapambano 22. Hii ni rekodi kali kali sana. Meneja, karibu sana Lupogo TV.
Asante sana ndugu yangu Lupogo.
Bwana meneja, watazamaji wa Lupogo TV wanatamani wakufahamu kinagaubaga. Kwa hiyo ninakukaribisha sana kwa mara ya kwanza Lupogo TV, ujitambulishe wewe ni nani na unahusika na nini kwa mheshimiwa sana ambaye anatuwakilisha vizuri sana kwenye masumbwi, Twaha Kiduku. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu Lupogo. Pia napenda kuwashukuru watazamaji wote wa Lupogo TV kwa sababu nakufuatilia sana. Kwanza brother, hongera sana kwa kazi unayofanya.
Asante sana.
Unagusa jamii, unagusa vitu ambavyo tulikuwa tunavitamani tuvijue. Tunavijua vingi kupitia wewe. Kwa hiyo asante, Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Kwa majina naitwa Ibrahim Ramadhani Nyange almaarufu kama Nyange. Ni official manager wa Twaha Kiduku, pia ni mfanyabiashara wa spare parts hapa Morogoro.
Okay. Shukrani sana. Sasa Nyange, kabla hatujaingia kwa Twaha Kiduku, kabla hatujaingia kukuuliza na uweze kudadavua marefu na mapana ya Twaha Kiduku, hebu tuangazie kwanza kwa mapana tasnia ya ngumi Tanzania kwa jinsi ambavyo wewe unaijua. Tasnia hii ya ngumi Tanzania ipoje? Unaona mazuri yake ni yapi, mabaya yake ni yapi, ipo wapi, na wewe kwa maono yako unaona inaenda wapi?
Tulipotoka na tulipokuwa sasa kidogo kuna utofauti, sio kidogo, kuna utofauti mkubwa kwa sababu zamani mabondia walikuwa wanafanya tu kama hobi, sasa hivi imekuwa ajira.
Sawa sawa.
Inaajiri watu, wanapata riziki, wanaendesha maisha kupitia ngumi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, pia wadhamini wameongezeka. Michezo inaonekana kwenye TV, watu wanapata majumba, wanapata magari. Kwa hiyo kidogo kuna mabadiliko makubwa sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Lupogo TV, tupo Morogoro na hapa pembeni nipo na meneja, official manager wa Twaha Kiduku, bendera chuma, mlingoti chuma, mtu ambaye anatuwakilisha vizuri sana kwenye masumbwi. Sasa Nyange, tuje sasa taratibu kwenye usimamizi wako kumsimamia Twaha. Kwanza hongera sana kwa jinsi ambavyo mnaenda, kwa sababu ukiwa unamsimamia mtu alafu unaona kabisa kila siku anazidi kupanda juu, ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba unafanya kazi mzuri. Basi tupitishe vema, ni lini ulianza kumsimamia Twaha na unadhani ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe mpaka ukawa meneja wa Twaha? Nani alianza? Wewe ndo ulitafuta nafasi kwa Twaha Kiduku au Kiduku mwenyewe ndo alikutafuta?
Asante sana ndugu yangu. Umeongea kitu kimoja hapo kikubwa sana, kwa sababu wanasema hata unapokuwa unapalilia shamba, ukigeuka nyuma ukiangalia kile unachokipalilia kimeshamili, basi na wewe utaongeza spidi, ili kwa sababu kuna kitu ambacho nakitegemea pale.
No. Kabisa.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho watu wakijui. Mimi Twaha nimeanza kumfahamu kabla hata hajajulikana. Twaha nimeanza kumfahamu kabla hajawa professional, kipindi hiko cha nyuma, kwa sababu mimi napenda mazoezi, napenda michezo na mimi mwenyewe ni mwana michezo. Kwa hiyo baada ya kuangalia game zake zile za mara ya kwanza zile za utangulizi tangulizi, nikamwangalia nikaona Huyu bwana mdogo ana kitu.
Okay.
Nikamfuata mimi nikamwambia mdogo wangu kazania hapo katika hicho ulichokuwa nacho, kikazania hiko hiko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikamuuliza tu mazingira yake yakoje ya utafutaji, akanambia kwamba mi brother nafanya hivi nafanya hivi nafanya hivi. Nikaona da, sasa hapa moja kwa moja kuna vitu, baadhi ya vitu kwake vitakuwa viendi. Kwa hiyo nikamwambia kama kuna chochote ambacho na kinachokusibu kinachokusumbua niambie mimi kakako, mimi nataka ufanye mazoezi. Ndio kauli nilikuwa nimemwambia Twaha. Nadhani hata ukimwambia, ukimuuliza atakwambia.
Sawa sawa. Okay.
Basi akawa amefanya mazoezi Twaha, tukaenda enda naye hivyo kumsapoti, kumpa moyo hivyo. Hata kuna siku moja kwenye birthday yangu aliongea kitu yani hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeshakisahau afu sijakitarajia.
Ah, ah.
Aliniambia brother, bwana, katika watu ambao walionisapoti mmoja wapo ni brother, kwa sababu bila wewe mimi nilikuwa naacha mazoezi na kufanya harakati nyingine, kwa sababu mchezo wa boxing unapoanza huwa matunda yake hayaji hapo hapo. Kwa hiyo itakiwa subira kidogo, na wakati mazoezi mchezo unakuhitaji, mazoezi yanakuhitaji, na wakati huo una chumba umepanga, pengine una maji umeme unalipa, una majukumu yako, utakuta unashindwa kubalance muda wa mazoezi na muda kwenda kutafuta riziki. Ndio maana alisema kabisa tu kuna maboksa wengi sana zaidi ya kwangu mimi, lakini wameacha mazoezi kutokana na harakati za utafutaji.
Sawa sawa. Kabisa.
Kwa hiyo nashukuru sana kakaangu kwa hiko alichokifanya.
Sawa sawa.
Nikaona ya kuna kitu kikubwa sana amekiona ambacho mimi mwenyewe nilikuwa sikifikirii kabisa. Kwa hiyo Twaha mimi nimeanza kufahamiana naye au nimeanza kumsimamia Twaha kabla hajakuwa utani mzee wa shosho.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Lupogo TV, kama unaendelea kutufuatilia kumbuka tu kwamba hii ni Lupogo TV na leo nipo na meneja wa Twaha Kiduku, mwana masumbu huyu kutoka Morogoro, na hapa meneja anajaribu kutupitisha wapi wametoka na Kiduku na wapi wapo na wanaelekea wapi. Mimi Nyange nipende kwanza kukupongeza maana watu walidhani kwamba umemkuta Twaha yupo star ndo ukaanza naye hapo, kumbe wewe ndo umemtoa Twaha tangu chini mpaka juu. Labda pengine mtazamaji wa Lupogo TV, kitu ambacho haukijui, Twaha ana management moja makini sana. Mimi nilipoomba interview na Twaha ambayo mtaiona kwenye kipindi kingine, mpaka nafanya naye interview sikubahatika kuongea naye. Leo nataka nikupe siri. Yani sio kwamba tu unampigia Twaha simu alafu unaongea naye, hapana. Twaha ana management yake ambayo iko full, kama ambavyo unaona huyu ni meneja, lakini sasa hivi hapa sasa meneja nataka nimuulize atuambie kidogo kuhusu management nzima ya Twaha. Namba moja, siri ya unajua kibongobongo tushajua kwamba tushazoea kwamba mtu hata kama akawa star, unajua ni anafanya mambo yake kiolela olela tu, kwamba mimi Lupogo nikitaka kufanya naye interview nampigia tu bwana tukutane wapi, lakini kwa Twaha imekuwa kidogo tofauti. Mimi mpaka sasa hivi sijabahatika kuongea na Twaha, naongea na management yake tu, yenyewe ndio inapanga kila kitu, bwana subiri, utawasiliana na mtu wa idara ya masuala ya habari, unajua Hii management ya Twaha kuwa serious kiasi hicho na smart kiasi hicho, siri hiyo ya kufanya hivyo ipoje? Lakini baada ya hapo utatuambia management nzima ya Twaha kwamba kuna wewe meneja, kuna nani mwingine, kuna nani mwingine, yani ile timu yote ambayo mnahusika kumsimamia Twaha Kiduku. Karibu sana. Tuanze na hii siri ya nyinyi kujipanga vizuri, alafu na baadaye utupitishe au tuambie management nzima ya Twaha mpo wangapi na nani anahusika na nini.
Asante sana. Siri kubwa yani ni kweli tulichelewa kidogo. Kama timu tulichelewa kidogo, kuna vitu fulani fulani vilitukwamisha. Kwa hiyo wanasema kwamba usirudi kizembe kwenye njia yenye miba uliyoiona mchana, jioni yake usirudi kizembe.
Naam.
Kwa hiyo tukatafuta watu wa makini, tunashukuru Mungu, nia na mazumuni tufikie malengo yetu na kumsapoti Twaha afikie zaidi zaidi na hapa alipokuwa. Kwa hiyo umakini kidogo unatakiwa uchukue nafasi kubwa. Katika timu yetu sisi kuna watu watano ambao tukiwa na coordinator Bwana Karim Ngwalo, kuna mwalimu Pawa Ilanda akishirikiana na walimu wenzake.
Naam. Okay. Okay. Mwalimu, much respect.
Tuna mtunza kumbukumbu pale Bwana Taseni Ya, kuna katibu wetu ambao ni Jackson Busanda.
Tasen, heshima kwako. Busanda, heshima kwako brother. Jamaa yuko humble sana, anampata
Mtu makini sana.
Yuko makini sana.
Na bwana Ahmed Machaku.
Asante sana Machaku. Machaku ndo nimekuwa nawasiliana naye.
Ndio.
Asante sana Machaku kwa ushirikiano mzuri. Basi tunakushukuru sana. Sasa hebu tuzungumzie, tuingie kwenye mapambano ya Twaha. Hebu tuambie inawachukua, kunakuwa na changamoto zipi katika kutafuta mapambano, kumpata bondia mwingine, yani ule mchakato mzima tangu mnaanza kumtafuta bondia mwingine labda pengine nje, yule Mgeorgia, michakato hii ipoje na labda pengine ni changamoto zipi mnapata na ugumu au urahisi upoje kumtafutia Twaha Kiduku bondia kutoka hususan mabondia wa nje? Najua humu ndani inawezekana kidogo kikawa ni rahisi, lakini unavyomtoa bondia Georgia kumleta Tanzania ni kazi kubwa sana. Hebu tupe uzoefu, mambo haya yanawezekana vipi?
Hapo unajua sasa hivi dunia imekuwa kijiji.
Naam.
Na hapo kuna makubaliano mawili baina ya timu na promoter. Tunashukuru mapromota wetu sasa hivi tofauti na wa zamani. Na kamisheni ya ngumi kuna baadhi ya mapromota wajanja wajanja wameondolewa. Kwa hiyo wako mapromota makini kiasi kama mkiongea ili linafanyika kwa wakati kama mlivyokubaliana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale kinachofanyika ni nyinyi hapo na promoter. Bwana, mimi na game mwezi wa ngapi? Game mwezi wa ngapi hiyo na bondia gani, mkanda gani?
Sawa.
Linafanyika wapi? Bwana, bondia fulani mkanda fulani linafanyika hivi na hivi. Kwa hiyo anafanya mazungumzo, yakishakubaliana kule kwetu inakuwa rahisi, basi tunasaini na kule naye anakuja anasaini.
Okay.
Kinachofuata ni nani, matangazo nini na masuala mengine yanaenda.
Okay. Sawa. Nyange, hebu tuambie katika mchakato mzima wa kumsimamia Twaha Kiduku katika michakato yote, iwe ya kutafuta bondia au kupambana naye au katika mchakato yote ile, hebu tuambie ni jambo gani ambalo lilikugusa sana kuliko mambo mengine? Linaweza likawa limekugusa kwa furaha sana au katika limekugusa kwa huzuni sana.
Katika maisha siku zote hutakiwi kukata tamaa. Jambo ambalo sisi tutakuja kulisahau wakati tuna kwenye harakati zetu hizi na Kiduku.
Naam.
Maisha yalikuwa tofauti, mipango ilikuwa tofauti. Kwa hiyo inakuja kipindi Kiduku anatakiwa akapigane Dar es Salaam. Tukiangalia kwa upande wetu pengine miaka mingi mipango hamna. Hela yenyewe ni ndogo kwa sababu tunajua mchumia juani ulia kivulini.
Ulia kivulini.
Tukawa tunaongea na Kiduku, tunapeana moyo na Ticha Ilanda. Kwa hiyo ilifika kipindi tuna Kiduku ile anaenda kupigana da, anakaa kwenye
Pambano gani ile? Sio na Dullah Mbabe hapo, maana hapa ameshakuwa star.
Sio miaka mingi sana.
Okay.
Miaka mingi sana hizo si ndio kulisahau.
Okay.
Kiduku anakaa kwenye abudi kwenye injini pale na joto na ticha wanasafiri.
Da.
Yaani kile kitu nikikifikiriaga ndio maana nasema katika maisha yani hutakiwi kukata tamaa.
Da. Bwana.
Hata tukiangalia inabidi tuende tu, hamna jinsi. Lazima tupigane tuonekane, bondia aoneshe alichokuwa nacho, baadaye watu wamuone, tutapata tunachokitaka. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana peana moyo. Power Ilanda ni mtu safi sana.
Yeah.
Kiduku naye ni mvumilivu. Na mimi mwisho wa siku ndio tumefikia sasa, inakifika kipindi tuna watu wa Kiduku anaenda kupigana na anakwea mwewe.
Da.
Kiduku ana drive gari yake.
Bwana.
Kiduku amemaliza kibanda chake. Kwa hiyo maisha bwana kutokata tamaa.
I say Nyange, hongera, hongera sana. Twaha Kiduku, heshima yako sana. Mvumilivu hula mbivu, eh? Mchumia juani ulia kivulini, wahenga walisema. Hizi ni kauli za wahenga. Nyange ananipitisha hapa leo, japo mimi na Kiswahili changu, lakini nimekutana na Nyange ananipitisha pia kwenye darasa la Kiswahili. Heshima kwako kwa Nyange, management nzima. Tunasikia jinsi ambavyo maisha yalivyo, Kiduku wa leo sio Kiduku wa jana. Kwa hiyo hii inakufanya wewe na mimi tusikate tamaa. Wewe unayetuangalia ambaye una mchakato fulani wa kimaisha, usikate tamaa. Kiduku alianza hana shilingi 100 ya kwenda Dar es Salaam, anakaa kwenye injini ya Abudi, lakini leo Kiduku huwezi kumpata. Yaani Lupogo TV haiwezi kumpigia simu Kiduku na ikampata, inabidi iende kwa kiloma chako kwanza. Alafu mpaka sasa hivi mimi namba ya Kiduku sina. Jamani, haya mambo haya yana mambo yake. Nyange, tumalizie malizie.
Naam.
Utaniweka sawa. Kiduku mpaka sasa hivi amepambana mapambano 31, Ameshinda mapambano 22, amepoteza 8 na pambano moja amepoteza kwa KO na alitoa suluhu pambano moja. Niko sawa?
Ya, uko sahihi.
Pambano lijalo la Twaha Kiduku ni lipi? Anategemea kupambana lini na nani?
Pambano litakuwa mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 bado promoter hajaamua, maana anaweza akachagua Mwanza au Dodoma. Mwezi wa 7, na pia kuna mabondia watatu ana mazungumzo nao. Kwa hiyo hajajulikana ni bondia gani ambayo atakuwa
wa nchi gani, labda unaweza ukatudokeza hata nchi?
Amekubali. Kuna Mwargentina, mwingine yule, kuna Waargentina wawili, alafu mwingine Misri.
Misri. Okay. Hivi Twaha amewahi kupambana na Mexico? Mexico watata watata sana wale jamaa wale.
Mexico alipigana naye, kuna bondia mmoja anaitwa nani? Solomon Com, sijui Solomon Kam yule alikuwa Mexico yule.
Okay. Na hilo pambano ni kati ya mapambano aliyopoteza au alishinda pia?
Alishinda.
Si, hongereni sana. Mtazamaji wa Lupogo TV, tunafikia mwishoni mwishoni kabisa, na haya yalikuwa ni mahojiano au mazungumzo kati yangu mimi hapa Daktari Isaya Lupogo wa Lupogo TV na Nyange, meneja wa Twaha Kiduku. Meneja, mimi sasa hivi ninakupa nafasi ya mwisho ya kuongea na watazamaji wa Lupogo TV. Una lipi la mwisho kabisa la kuambia watazamaji, kama una ujumbe wowote kwa mabondia wa Kitanzania, lakini pia kwa umaalum unaweza ukatoa neno lolote. Najua Kiduku naye kila siku, lakini unaweza kwa umaalum kabisa ukampa neno Kiduku. Uwanja ni wako kwa kumalizia kabisa.
Kwanza kabisa nashukuru kunipa nafasi hii ya upendeleo. Mimi napenda kumwasa mdogo wangu Kiduku, nidhamu yake aliyokuwa nayo, heshima yake, utaratibu wake aliokuwa nao aendelee nao, kwa sababu ndio kitu kikubwa sana. Hiyo ndio silaha kubwa sana ya Kiduku kuliko chochote kingine. Ukimwangalia Kiduku na mabondia bondia wengi wa kwetu wa Kiafrika au wa Tanzania wako tofauti. Kiduku ni mtu mwenye nidhamu. Kwa hiyo nidhamu yako mdogo wangu ndio inanifanya mpaka mimi na wewe niko pamoja na wewe, inakufanya Watanzania wanakuombea mazuri, inakufanya yani uendelee kusogea hapo ulipokuwa kutokana na nidhamu. Bila nidhamu hamna kitu. Na sio Kiduku, hata kwa vijana wenzangu vile vile, nidhamu ndio kila kitu kuliko kitu chochote kingine. Kwa sababu unapokuwa una nidhamu, kwa mfano Brother Lupogo, wewe umeniona mimi, si ndio?
No.
Naweza nikahitajika sehemu fulani, ila kutokana na mazingira yangu nilokuwa nayo mimi, pengine ni mtu muuni muuni mchenzi, unasema Ibra inamfaa ile nafasi nikimpelekea Nyange hapa ataniharibia kwa watu wangu. Kwa hiyo unakosa fursa nyingi sana. Ila unapokuwa na nidhamu, mtu anakuambia bwana mwache bwana, kuleta mdogo wangu ana shida. Yaani ana wasiwasi kabisa kusumbua nione mimi. Kwa hiyo nidhamu ndio kila kitu kinachokupa katika maisha hii.
Asante sana. Na mtazamaji wa Lupogo TV, huyo ndo alikuwa ni Nyange, meneja ambaye ni potential sana wa Twaha Kiduku. Unapomuona Twaha Kiduku anang'ara, nyuma yake kuna Nyange na watu wengine ambao amewataja. Kumbuka tu kwamba kama ambavyo ametutamatishia Nyange ili tuweze kusonga mbele katika haya maisha, kuna jambo moja kubwa sana vitu tuzingatie. Tuzingatie jambo moja kubwa, nidhamu. Nidhamu ya muda, nidhamu ya kila kitu itatufikisha pahala pazuri sana. Lakini wakati tunafanya mahojiano hapa, tumesema pia swala la uvumilivu na kutokukata tamaa. Twaha Kiduku yuko hapa leo alipo bondia sasa hivi wa kimataifa, bondia mzuri, superstar, ni kwa sababu ya uvumilivu na kutokukata tamaa. Kwa hiyo tuondoke na ujumbe huu wa mwisho: moja, uvumilivu na kutokukata tamaa, na mbili ni nidhamu. Mimi naitwa Daktari Isaya Lupogo wa Lupogo TV. Tukutane wakati ujao, na thamini sana muda wako mtazamaji wa Lupogo TV. Heshima kwako.
Pamoja sana brother.